Hashim Musa. Ezra Mwenda ameshaanza kwa Duke Abuya. Mbeya City kwa kucheza kwa namba kubwa katika nusu yao baada ya kupokea mabao matatu ya haraka haraka. Umiliki wa kandanda asilimia 59 kwa Young Africans, asilimia 41 kwa Mbeya City. Anasogea Max Nzengeli, Mohamed Hussein anampitisha tena Nzengeli Max. Max Nzengeli 1-2 yake kufanikiwa, unapitishwa tena lakini anakaa imara Adili Buha. Mwalianzi Memory ameanza na Mwalianzi, Peter Mwalianzi yuko na mpira bado. Mwalianzi Hija Mwalianzi ambao uchukua tena mpira. Miongoni mwa wachezaji wenye talent ni pamoja na Peter Mwalianzi. Umiliki kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, dakika ikiwa ni ya 32 ya kipa Hashim Musa. Memory Pila Memory Adili Buha David Mwasa Naushad Said Naushad Mwasa David Kelvin Pemba utenga pembeni kwa Pila Memory. Memory anasogea na mpira. Rifat Hamis amepitisha pasi lakini ni mkaa moja kwa moja umekwenda kwa golikipa Hussein Masalanga, lakini anakataliwa na mara nyingi Baraka. Mali imewekwa katika njia. Ibra Baka Baka Abuya Ibra Baka tena kwenye control. Allan Okello anampitisha tena Nzengeli. Memory Kelvin Pemba ameukanyaga mpira ule akimrudishia Nyanza, lakini unakwenda nje mpira. David Mwasa, ukipenda mwite mboga mboga, nyota leo kutamba na vikosi mbalimbali ikiwemo Mbao na Kino Boys. Yuko katika safu ya ulinzi sambamba na Kelvin Pemba, mpira hatari langoni, lakini golikipa amekwenda kudhibiti. Hata hivyo tayari ulishakwenda nje. Golikipa Hashim Musa alipitishiwa mpira kwenda kucheza wenyewe wachezaji wa Mbeya City, akapambana kubakisha ndani. Asilimia zaidi ya 100 mpira ulikwenda nje kutoka kwa Hashim Musa, golikipa ambaye tayari mpaka sasa amesharuhusu chuma tatu. Max Nzengeli, cross ile inajibiwa kwa kichwa. Zouzoua Pacome anakataliwa naye na kwenda kupambana. Duke Abuya anashinda, lakini mpira mara nyingi amekataliwa, wameupoka mpira. Mudathir Yahya amekataliwa naye, bado umiliki kwa Green and Yellow Nation. Ameutenga mpira pembeni. Duke Abuya, Israel Patrick. Ni foul imefanyika, imefanyiwa Israel Patrick Mwenda, alikutana na Said Naushad na Memory naenda kuanza kwa haraka. Ni foul imefanyika, amefanyiwa Rifat Hamis, aliupokea mpira lakini Ibra Baka akiwa nyuma yake.
Akafanya madhambi kwa Rifat Hamisi, yuko chini ya ulinzi wa Ibra Baka. Pila Memory, lakini mpango ambao haukufanikiwa. Adili Buha, Adili Buha ambaye kwa sasa yuko Mbeya City, lakini ni nyota ambaye muda mrefu alikuwa akicheza kikosi cha Tanzania Prisons. Ile dabi ya Mbeya amecheza timu zote. Pila Memory amepitishiwa tena Memory, Memory kwenye control, acha pasi Shamte, Adil Buha, Buha ameacha pasi ile, anakataa Yanga. Shamte, Naushad Said, Pila Memory inajazwa ndani kule, Rifat Hamis anakataliwa na Ibra Baka na wote wako chini na Rifat Hamis Msuya, tazama aliupokea Rifat. Ibra Baka kwenye mpango wa kwenda kuokoa mpira akapata maumivu, yuko chini, aliruka juu akaenda kuchapa mpira kwa kichwa, lakini hili ni bao jingine ambalo alipigwa mpira akakutana nao Pacome Zouzoua naye akauchop mpira ule kwa kudundisha chini na akafanikiwa. Na hili ni bao ambalo ndo bao la tatu ambalo limefungwa na Max Nzengeli. Anashangilia kwa staili ambayo mara nyingi wanashangilia Kylian Mbappe. Kipotoshi huyu hapa anayejificha. Mpira mrefu ule, lakini anakataa akiuondosha nje Hussein Masalanga. Jaribio la moto ambalo limefanywa na Mbeya City Purple Nation. Masalanga Hussein ameliweka sawa lango, lango limebaki imara. Pila Memory mojaza ndani, lakini anakataa. Kona 4 kwa Young Africans, Mbeya City ni 1, na ndo hii ilikuwa ya kwanza. Pila Memory, Said Nausha 1-2, hesabu ikwenda sawa. Pacome Zouzoua, hehe, Pacome anaondoka na mpira. Zouzoua Pacome yuko na mpira bado, anautenga pembeni. Mohamed Hussein anamimina cross ndani huku anakataa golikipa Hashim Musa. Pila Memory anaondoka na mpira, imetafsiri kama dhambi amefanyiwa Pila Memory, fullback ya kushoto ya Purple Nation. Wameshaanza kwa haraka mpira ule. Said Naushad, Memory, fouls ni 3 kwa Young Africans, ikiwa ndio ya tatu. Mudathir Yahya amefanya foul. Zouzoua Pacome, Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua! Ni namba 10, ni namba 10. Anaonesha namba yake mgongoni, anaonesha na jina lake. Huyu ni Pacome Zouzoua, ni profesa wa mpira. Anacheka na cheko zito, tabasamu la kutosha, analinyanyua benchi likipongeza. Hashim Musa hana wa kumlaumu, ameamua tu apoe. Hashim Musa amepoa pale chini, lakini Pacome Zouzoua tayari, ukiona picha hiyo, ukiona tabasamu hilo, ukiona meno namna hiyo, anakwenda kwenye benchi kupongezana na Patrick Mabedi, ujue tayari upande ni huzuni. Tazama hapa liliguna alivyowekewa mali Pacome Zouzoua, akawatiririsha, akasogea, akamtuliza kwa Kevin Pemba Kingu.
Goli la Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 10
Alimwambia Peter, una kawaida ya kuslide slide, nenda chini kama kutam, akainyanyua na kuweka ndani ya nyavu.
Pacome Zouzoua.
Ni Pacome Zouzoua, ni profesa, jina ambalo alipewa kwenye viunga vya Abidjan.
The first goal for Young Africans scored by player jezi number 10 Pacome
Zouzoua Pacome MVP misimu miwili nyuma, Wa ligi kuu ya Ivory Coast.
Sasa African Sports Club 4,
Cheche zinaendelea ndani ya ligi kuu ya NBC, akiandika bao lake la pili la mchezo.
and now African Sports Club 4, Mbeya City.
Game inaendelea, dakika ni 44 ya mchezo. Young Africans 4 Mbeya City 0. Wastani wa kila dakika 10 bao moja. Bila memory kwenye control, anaacha pasi Rifat Hamis, Rifat Memory.
2 minutes are added to complete the first half.
Dakika 2 zimeongezwa. Peter Mwalianza anakataliwa na Mwamnyeto, pasi ya Kisikwato kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Dakika 2 zimeongezwa kutamatisha kipindi cha kwanza.
Zuzwa ameupokea mpira Mudathiri Yahaya, anaanza na nani? Mwamnyeto kwenye control, anasogea taratibu. Baka Mbeya City, muda mrefu ule, moja kwa moja kwa Israel Patrick Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Saboy Alan katika nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wananchi, rais wa Young Africans anapiga makofi Engineer Hersi Said. Zimbwe Junior, nyota mwenye thamani, nyota wa aina yake, anaonyesha namna gani Mbeya City wameingia katika mfumo na kwenda kucheza Skomota Dance.